Rais Vladimir Putin anazidi kufanya namna ya kuhakikisha kwamba vita ambayo inazidi kuendelea mpaka sasa hivi kwake hairudi nyuma, isipokuwa tu ni kumtengenezea ushindi na kuzidi kusonga mbele, ili lengo tu atimize kila ambacho kilimfanya aende huko mwezi Februari mpaka sasa hivi Julai. Hivyo anazidi kutafuta silaha kama vile drones ambazo samfanya aweze kupambana na kumkabili Ukraine, ambaye kwa siku za usoni juzi kati hapo aliweza kufanya maangamizi ya takriban wanajeshi 12 ambao wanatoka katika taifa la Urusi. Lakini imekuwa ni tofauti sana kwa tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 kwa kila ambacho Al Jazeera iliweza kukifanya kama interview ya watu takriban 4800 katika taifa la Poland, lakini pia taifa la Romania, ambao waliweza kukiri wazi wazi na kusema kwamba wao hawataweza kurudi katika nchi ya Ukraine hata kama labda tu amani itaonekana kwamba imeweza kutangazwa, mpaka pale ambapo wataona kabisa kwamba vita imeweza kukoma na kile ambacho kinaonekana kwamba kinazidi kufanywa na taifa zima la Urusi kitakapoweza kutoweka moja kwa moja. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.